Wow, hii ndo Pazia TV.
Yeah, ndio yenyewe.
Inarusha maudhui yanayosaidia jamii.
Wow, yes.
Inasaidia vijana kama sisi, wazee, haichagui rika.
Kabisa.
Na ndio maana tunaipenda TV hii ya Pazia TV.
Kabisa.
Hata wewe unayetutazama, tazama Pazia TV.
TV.
Tuko na mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambaye yeye leo ata play part na amesha play part katika maandalizi ya ibada hii ya homecoming iliyoandaliwa na Angel Benard. Kaka Michu, am I right?
Micho, Micho.
Micho, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari?
Salama za kwako?
Niko poa kabisa.
Yes. Angel Benard amekuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akimtumikia Mungu kwa miaka mingi toka nahisi wewe ukiwa bado kijana mdogo mpaka sasa alienda nje lakini amerudi tena. Nini ambacho unacho cha kuzungumza kuhusiana na huduma ya Angel Benard?
Okay, cha ngoja nishike mic kidogo. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa utumishi alioweka kwa dada Angel. Amekuwa ni dada rafiki wa watu wengi katika huduma yake. Watu wengi wamekuwa na wanashuhudiwa na maisha yake halisi anakuwa na ya utumishi anayoyafanya. Namshukuru Mungu kwa kile tu alichoweka ndani yake, ameleta impact kwa waimbaji wengi ambao wamechipukia, hata sasa hivi bado watu wengi wanamtazama. So far, ukitaka ujue, angalia watu waliokuja kwa ajili ya kusupport yeye kuja nyumbani. Binafsi pia nimefurahi baada ya miaka kadhaa yeye kurudi nyumbani na kufanya event yake. It's a good thing na nashukuru kwa wote ambao tumemsupport na kuja siku ya leo. It's a very good thing na namwombea pia.
Wewe kama musician, wewe kama mtumishi wa Mungu, nini ambacho unacho cha kuambia generation hii mpya, new generation ambayo imekuja na ambao wanafanya tena muziki wa Injili? Wewe kama mwanamuziki, nini ambacho unacho cha kuambia?
Okay, cha kwanza mtumikie Mungu kwa moyo wako wote, mpende Mungu, usiache kuombea huduma yako, and kikubwa make a good support ya watu. Watu ni rasilimali yako pia kwenye utumishi wako. Good, kuwa mtu mzuri wa kulisikiliza neno na kulitenda neno. At the same time jifunze zaidi, take much, gain skills more, ambayo ndio itakupa privilege na mileage kubwa kwa watu. Work on your gift and skills. That's all I can say.
Asante sana, Mungu akubariki. Bado tuko hapa Mbezi Garden, Dar es Salaam nchini Tanzania, tukiwa kwenye ibada iliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Angel Benard ambayo inafahamika kama Homecoming, lakini hatakuwa peke yake, atakuwa pamoja na watumishi wengine wa Mungu kama Bella Kombo, Zoravo, Frank Jamrak, John Kavishe pamoja na Paul Clement. Jina langu naitwa Josephine Shija. Tuko hapa kama Pazia TV, lakini usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa ajili ya updates mbalimbali za ibada hii. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali. Asante.